Mtazamaji wa Spruce Online TV, kwa mara nyingine tena hatukuishia hapo, tukaamua tuje tuwafate wahusika wenyewe, watumiaji wakubwa kabisa wa barabara, kwa maana ya kwamba madereva ambao ndio wapo katika chombo hicho cha usafiri na adha ambazo wanapitia wakati wanatumia barabara hii ilivyokuwa mbovu. Na moja kwa moja nitaanza na dereva hapa na atajitambulisha yeye anafahamika kama nani.
Mimi nafahamika kwa jina la Kisu, nikiwa kama kiongozi wa madaladala na mtendaji mkuu wa daladala fanya kazi.
Mm. Mm. Mm.
Hii barabara yetu bwana, changamoto.
Ndio, ndio.
Changamoto ya kwanza ikishaisha mvua. Ni mwenyewe juzi tu hapa gari langu imeandikiwa 100,000.
Mm.
Haijafika hospitali Kivule.
Ndio.
Pale mbele kuna madimbwi matatu.
Ndio,
Madimbwi hayo hayapitiki. Gari kama nne ishakunywa maji. Watu wamefukuzwa kazi.
eh.
Kwa nini mtu gari yake akapeleka kule? So kweli barabara ina changamoto, changamoto ni kubwa sana, sio ndogo, kubwa.
Mm.
Yaani tukiishi hapa kidogo ni wafadhali. Hata abiria wenyewe sasa hivi wanalizika.
Mm.
Lakini wakija wakwetu wa nchi ambao wao wanafuatilia mambo ya barabara, hawaendi kule, wanaishi hapa hapa.
Mm.
Na bado shida ipo.
Wanakuambia eti ufike kule. Kamwambiaje? Wewe una cruiser, gari lako la serikali, hebu nenda
Mm. Mm.
Fika kule
wewe kaangalie. Akufika kule kaishia sheli pale, kageuza. Ngambaje unaonaje kule? Oh, zunguluka.
changamoto.
Kama mafuta unaelekea zunguluka. Mimi mafuta yangu nimeweka tipu 7.
Mm.
Wanaambia nizunguke kule.
Mm.
Napita nyuma kabisa. Ndata tipu 6.
Tipu ngapi?
6 bado moja nadaiwa nipate la tajiri hesabu na mimi nipate riziki.
Mm.
Kwa hiyo ni changamoto. Kwa hiyo tunakubali hivyo hivyo, nakuja natuandikia, tunalipa.
Ah, kumbe kuna sheria ambayo gari lazima ifike mpaka hospitali kule Amana, na njia ndo haipitiki kabisa.
Tutaishia tena hapa hapa, maisha yanaendelea. Hospitali Amana Haipitiki.
Tena kumeoza.
Sasa wanachohitaji wao upite wapi ili uweze kufika Amana labda.
Wananiambia nizunguluke.
Mm.
Nizunguluke, nipite hapa sokoni hapa niingie nyuma kule, ni kama kilomita 4. Kuzungukaje kwake? Kati hapa na pale kilomita 2. Hata kilomita 2 nyingine anasaidia nani na mafuta?
Na ile hospitali kubwa
Na nauli ni ile ile haijaongezeka, yani kupita kwa nauli ile ile.
Nauli ile ile nauli.
Mm.
Shilingi 800 kwa 900, ile ile haiongezeki.
ile
Na kwa madai yenu labda mlishawahi kulalamika kuhusiana na kutengenezwa kwa barabara, na wakati mnalalamika labda wanasemaje?
kwa mbunge huyo.
Bana we, sisi kulalamika bado tushalalamika sana.
Mm.
Ndugu yangu kulalamika tushalalamika sana.
Yaani mbunge tushalalamika sana.
Mm.
Tunaona sasa hivi tunawekewa vibao kama unavyoona vile pale vile.
Mm.
Wanatuambia barabara yatengenezwa. Je, kwa wakati huu sasa wa mvua kama hivi, barabara kutengenezwa hapo?
Na hapa hapa
Au moja sisi tena kutuletea siasa? Sababu hapa namna barabara kutengenezwa mvua namna hii, na barabara mtu ataingiza
na hapa hapa wanakuja wanatusumbua je.
mashine yake atengeneze, mafuta atumia bure, inawezekana kweli?
Na hapa hapa wanakuja wanatusumbua, Simatra sijui Natra wanakuja bado wanatudhalilisha.
Mimi naona kabisa huu ni bado. Labda mvua ziishe ndio tuambe kuweka vibao vya uongo.
Mm.
Sababu na mvua hizi huyo mkandarasi atakubali kufanya kazi na mvua? Hajui kama ataingia hasara.
Sio kweli.
Hivi naingia akilini kwa mtu mwenye kuelewa?
Sio kweli kabisa. Sio kweli.
Hapana.
Huu ni uongo. Watu waambie ukweli, wasubiri mvua ziishe utengeneze barabara. Lakini hivi sasa waje tu waweke kifusi pale Njapanda shule, pale mbele CCM, kule polisi, kule Matembele, watuweke vifusi barabara wasawazishe.
Watu wache. Kule njia imeharibika, njia mbovu.
Wasubiri mvua ikiisha ndio waje watuambie barabara wanatengeneza.
Aje kiongozi yoyote aje kupaona, kiongozi haonekani, lakini kwenye kula atatuita.
Lakini hivi sasa na mvua hizi mimi nakataa.
Kwenye kula atatuita. Simuona juzi hapo kwenye vitambulisho.
Mm.
Kwenye kula atatuita.
Mimi bwana, mimi nakataa kwa mvua hizi. Kwa mimi nakataa. Labda uniambie mvua zikiisha ndio waje wafanye ukandarasi wao, lakini sasa hivi watusawazishie tu hizi sehemu.
Mm.
Na pale CCM wakitokeza pale CCM kusawazisha CCM, na pale mbele kuna sehemu msikitini, wakiweka saa msikitini,
Kwenda kule.
Mm.
sisi tutafika kule juu. Wewe angalia gari kama hizi, angalia gari.
Hebu iangalie ile hospitali ile ya Amana.
Mtihani huo.
Wataendaje hivyo mgonjwa na matatizo sasa hivi mjamzito.
Mimi ni hayo kwa ndugu yangu mwandishi habari.
Mgonjwa mjamzito sasa hivi anatakiwa kuwaishwa Amana.
Sawa sawa sawa.
Atapelekwa vipi kule?
Kwa maana hiyo sasa, wewe kwa mara ya mwisho kabisa na umepata nafasi ya kuweza kuzungumza na vyombo cha habari ambacho tunaamini kwamba kinasikilizwa na watu wengi, na kama ikitokea kiongozi akakusikiliza, unamwambia nini kiongozi au mamlaka husika, unawaambia nini?
Jambo la kwanza, waje kurekebisha kwanza ya mashimo.
Mm. Mm.
Wasituambie kwanza bamba barabara.
Ndio.
Waje mashimo korofi.
Mm.
Warekebishe haya kwanza, kipindi cha mvua hiki tupambane nayo sisi wafanyaji kazi.
Mm. Mm.
Hivi leo anakuja mtu anakuandikia hapa 100,000 200,000. Hajaenda kule kuna changamoto.
Mm.
Hajaenda hapo mbele, hapo mbele tu hapo. Changamoto ipo, nyinyi mmepita.
Ndio.
Polisi kule changamoto ipo. Kinyesha mvua pale gari hazipiti.
Tumepita.
Tunazunguka tena mpaka sheli nyuma kule.
Njia yenyewe iko finyu, kuna watoto wadogo kule. Hayo kuna matatizo ukigonga.
Tatizo hilo blaza,
Sio tatizo hilo.
Kuna tatizo.
tatizo kabisa, yani tatizo kabisa.
Basi tunaomba sisi viongozi wetu na kwani sisi wanatujali, waje sisi kutusaidia.
Mtusaidie, watusaidie.
Hizi changamoto za barabarani hizi mashimo hizi wafukie kwanza.
Ziishe. Sitafika wanapotaka wao.
Si kufika mimi nafika kule.
Sio wanapotaka wao tutafika, lakini njia mbovu, njia mbovu, njia ya balaa.
Lakini changamoto hizi hawajarekebisha, haiwezekani. Yaani kabisa haiwezekani.
Tunaamini kwamba mna nani yenu, umoja wenu, umoja wa madereva na umoja pia umoja wa madereva na makondakta upo na pia na umoja wa watu wenye vyombo vya usafiri, sijui unahitaji hiyo kwamba wamiliki wa vyombo vya usafiri pia wana umoja wao, na
Makondakta.
Ndio.
nyie madereva pia mna umoja wenu.
Ndio.
Nyie kwa pamoja, kutokana na hii changamoto ambayo mmeiona na ipo sasa hivi, mmechukua hatua gani au bado hamjachukua hatua yoyote kuweza kufanikisha hilo?
Tulisha kuchukua hatua. Tukagoma. Tukaambiwaje? Magari kama mtu akiweka gari yake pembeni asirudi barabarani. Yaani hapo ukisha mgomo hapa wa madaladala watakuja kutoka juu huko.
Tatizo hilo. Sasa si hatupendi hivyo.
Uliogoma sasa leseni unapokonywa. Yaani uliogoma huyo unapokonywa leseni na kufanyia kazi. Kabisa tukubali na hali. Tajiri kama kabisa gari yangu chukua na kufanya kazi. Spring ukikata uninunulie. Gari yangu ikinywa maji mashine unifungulie, unisawazishie. Gari yangu nimekupa nzima. Mimi nina njaa mjomba. Mimi nina familia nyumbani, watoto wanasoma. Nitakaa kijiweni.
Hapana.
Ndio nitachukua ile gari lake nitaenda nitakata spring nitanunua. Juzi tu nimekata spring. Nimenunua spring 80,000.
Kwa changamoto hii ambayo sasa hivi mnapitia, kwa wewe si dereva, si ndio? Na chombo chako sasa hivi kipo umepaki pale.
Kipo pa kimepaki.
Ipo hapo.
Kwa wiki labda unaweza kupata changamoto mara ngapi, kwa maana kwamba nani kuharibika, kwenda kupeleka garage na nini, mara ngapi kwa wiki unaweza kupata mara ngapi?
La kwanza kila baada ya siku mbili napiga grisi kwa ajili ya maji na michanga. Kama juu chini kwenye spring kama kila baada ya siku mbili napiga. Tajiri hiyo hajui. Hiyo iko juu yangu mimi, kwenye posho yangu napunguza nafanya hiyo kazi.
Kwa haraka haraka kuna ruti, kuna watu wanapiga ruti kutoka Banana. Wewe unapiga ruti kutoka wapi?
Natoka Kivule sokoni Mnazi.
Kivule sokoni Mnazi, sawa. Kuna watu wanatoka Kivule sokoni mpaka Mnazi ndio nyie, ambao kuna wengine wanatoka labda wanatoka Banana pale mpaka kuna ruti zinaanzia Banana pale.
Imejaa?
Gari shaja poa. Kuna watu wanatoka Banana pale mpaka labda tufanye nani simu 2000 kule mawasiliano. Je, kuna tofauti gani kati ya nyie mnatoka huku mpaka Mnazi na wale simu 2000 Banana mpaka simu 2000 pale? Tofauti ni wale Kitonga.
Anatembelea lami baba yule. Yule Kitonga anashuka tu.
Hawana changamoto kama hizo.
Hawezi kama kwa sisi.
Wanaweza siende gereji hata wiki nzima.
Hata siku ya sende gereji.
Sasa kwa tunashukuru sana kwa mchango wako bana.
Pale kanangu natoka ile kule. Ah, nashukuru bwana.
Tunashukuru sana mkuu.
Bwana kiongozi, nipo pamoja na wewe.
Naam, naam. Ndio, ndio.
Nashukuru Mwenyezi Mungu umekuja leo kututembelea.
Yeah.
Nashukuru sana anakuja kutujulia hali ya huku njia yetu, njia imeharibika, njia mbovu.
Ndio, ndio.